Zetu mbalimbali. Nitakuwa nasoma jumbe zako kwenye Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo. Lakini mbali na hayo, inaonekana kwamba shoka la Noordin Haji limenolewa tena, ambapo hii leo yule gavana wa Samburu ambaye ni Moses Lenolkulal amekamatwa katika nyumba yake kule Karen na kupelekwa katika afisi za EACC. Mark Namaso anafuatilia madai haya ya ufujaji wa shilingi bilioni 2 yankwendaje. Mark, hebu tupashe amekamatwa namna gani na makosa ni yapi haswa ambayo anakabiliwa nayo huyu bwana Lenolkulal?
Matambo, taarifa ya leo inaanza saa 11:30 asubuhi ambapo tunaarifiwa kwamba maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi yani EACC walifika nyumbani kwake gavana wa Samburu Moses Lenolkulal katika maeneo ya Karen, na pale tulifika pia huko tukapata kwamba kuna majumba mawili, jumba moja anamoishi na jumba lingine ambalo bado ujenzi wake unaendelea, na makachero hao walikuwa wanaendelea na pekua pekua za stakabadhi. Taarifa tunayopata ni kwamba inahusiana na swala la ubadhirifu wa fedha takriban shilingi bilioni 2 za kaunti ya Samburu. Tunaarifiwa kwamba sio gavana peke yake anayemulikwa na kurunzi la EACC, bali pia tunaye afisa mmoja wa kaunti pia anayefuatwa na swala hili. Tunaarifiwa kwamba pia kunao wale wajenzi ama wanakandarasi wa ujenzi ambao pia wamehusishwa na madai ya kuwepo kwa sakata ya ufujaji wa shilingi bilioni 2 za kaunti ya Samburu. Na asubuhi tulipiga kambi hapo kwake na baadaye hatukupewa taarifa yoyote kutoka kwa upande wa gavana au upande wa EACC, lakini baadaye wakatoka mbio. Kulikuwa na magari kama manne hivi, tukafuata matatu yakaelekea katika eneo hili ama makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi hapa jijini Nairobi, EACC. Na lile gari ambalo tulishuku kwamba huenda gavana amebebwa halikufika huku mara moja, limewasili hapa katika kama saa moja hivi imepita ndipo liliwasili hapa, na tunashuku anaweza kuwa hapa, lakini tulijaribu kupata taarifa kutoka kwa maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi wa mawasiliano wakitueleza kwamba wanajaribu kuongea na afisa mtendaji mkuu ama CEO wa tume ya kupambana na ufisadi iwapo wataweza kutoa taarifa kwa wanahabari, lakini la mno ni kwamba tumeelezwa kwamba taarifa inaandaliwa na huenda tukapata taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu kutoka sasa. Lakini kutoka maeneo haya ni kwamba lile gari ambalo lilikuwa limebeba stakabadhi zilizochambuliwa kutoka nyumbani kwake gavana wa Samburu maeneo ya Karen lilifika hapa, tukashuhudia stakabadhi hizo zikiingizwa kwenye afisi za EACC, na pia lile gari ambalo tunashuku lilikuwa limembeba pia limeingia huku ndani. So taarifa tunangojea kwa sasa ni watueleze kiini cha swala hili ni kipi na ni yapi wameweza kuvumbua kutokana na pekua pekua zao. Tunaarifiwa pia kwamba huko maeneo ya Samburu pia kumekuwa na upekuzi nyumbani kwake gavana pamoja na afisa wa kaunti anayehusishwa na madai haya. Matambo.
Mark, umekuwa ukifuatilia sana hizi taarifa na huyu si gavana wa kwanza aliye kitini kuweza kukabiliwa na kucha zake Noordin Haji, Sospeter Ojaamong wa Busia na Cyprian Awiti vilevile wa Homa Bay wametiwa mikononi kwa madai haya ya ufisadi. Je, tunaona nguvu mpya pengine zake Twalibu Mbarak ambaye ndiye afisa mkuu mtendaji mpya wa EACC, ama tutarajie mapya yapi kutokana na chimba chimba zako labda?
Naam, Matambo, katika hatamu za afisa mtendaji mkuu wa zamani aliondoka kwenye tume ya kupambana na ufisadi ni kwamba ukitazama maoni ya wananchi ni kwamba walikuwa wanasema ni huenda ni mbwa ambaye alikuwa akibweka sana, lakini makali ya meno yake hayakuweza kuonekana kwa sababu kufikia sasa hakuna gavana ambaye amefungwa ama afisa yote mkuu wa serikali aliye ndani kutokana na suala hili la madai ya ufisadi. Na afisa mkuu mtendaji wa sasa ambaye aliwasili afisini kama mwezi mmoja ama wiki 5 hivi zilizopita amekuwa akiahidi makubwa kuhusu na swala hili, pamoja na afisa wa kuongoza mashtaka ya serikali Noordin Haji. Wote wawili wamekuwa wakionekana kuwa wenye makali ama wakija kwa meno ya juu, na sasa inasubiriwa iwapo hawa pia watakuwa tu ni kelele ama kazi itafanyika. Lakini kwa sasa wananchi bado wanatazama, wanangoja wakiona ni lipi litafanyika, kwa sababu sasa EACC ina afisa mkuu mtendaji mpya Waone kama mageni yatatokea, lakini kwa sasa ni swala tu la kusubiri kuona mambo yataenda vipi. Matambo.
Shukran Mark Namaso hapo akiweza kutujuza anafuatilia kukamatwa kwake asubuhi ya leo mwendo wa saa 11 12 gavana wa Samburu Moses Lenolkulal ambaye amekamatwa kwa madai ya ufujaji.